Ndugu zangu mababa askofu wa nchini kwangu Tanzania, leo nimeona niwakumbushe kitu fulani ambacho kilifanyika. Hapa mbele yangu nina barua, na barua hapa inasema mkutano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa dini ya Kikristo Ikulu Dar es Salaam tarehe 23 mwezi wa 4 2013. Na hii barua ambayo mliisoma mbele za Mheshimiwa Rais wakati huo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na mliongea mambo mengi ambayo yamo kwenye barua hii, nisingependa kuyasoma hayo, lakini nisome tu sehemu ambayo inanihusu. Na kuanzia wakati ule mpaka hivi leo ni takriban miaka 6. Miaka 6 sio muda mfupi huu, ni miaka mingi hii. Ni zaidi ya kipindi cha utawala wa kiongozi katika taifa letu ambao ni miaka mitano mitano. Katika hii barua kuna sehemu inasema, na hii imesainiwa na watumishi wa Mungu wakubwa, viongozi wakati huo wa CCT, TEC, PCT na SDA. Ninaona hapa Askofu Peter Kitula aliwakilisha CCT, Askofu Tarcisius Ngalale Mkutwa wa TEC, Askofu David Mwasota huyu alikuwa ni PCT wakati ule, sasa hivi ni CPCT. Askofu Mark W Marekana aliwakilisha SDA. Katika barua hii ambayo mlisoma mbele ya Mheshimiwa Rais, kuna swali ambalo mliuliza Ikulu mlimuuliza Mheshimiwa Rais mkasema, kwa upande wetu sisi wa Kristo tungependa kujua ni nini hasa kosa la Askofu Augustine Mpemba wa kanisa la Tanzania Field Evangelism anayetafutwa na vyombo vya dola na kwa nini atafutwe. Mlimuuliza Mheshimiwa Kikwete na yeye alijibu hilo, na baadhi ya majibu yake nilipata ya kwamba hakuwa na neno na mimi isipokuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati huo alikuwa anaitwa Engineer Ndikilo, na kwa hiyo yeye ni kama vile Mheshimiwa Rais akawa amejitoa. Lakini ukweli unabakia pale pale kwamba vyombo vya dola havijaacha kunitafuta. Ndugu zangu ambao wana jina la kwangu la ukoo wamekuwa wakipata changamoto nyingi sana katika safari zao, katika mipaka, katika airports wanapotaka kusafiri, maswali ni mengi. Watoto wangu wengine wamepata shida hiyo, kila wanaposafiri wana maswali ni mengi sana katika hizo borders. Na kwa hiyo nimeona leo baada ya hii miaka 6 nizungumze, pengine nianze kuzungumza. Baba Askofu, mnajua kabisa sina hatia ya chochote isipokuwa mambo tu yalitengenezwa kwa makusudi ya kisiasa, kujaribu kubalance, kutafuta kiongozi wa upande wa Kikristo ili na yeye ahusishwe, ionekane kwamba serikali haipendelei upande huu au upande huu. Baada ya kuwa wamekamatwa viongozi wa upande wa Kiislamu, sifahamu kwa nini walikamatwa, lakini baada ya kuwa wamekamatwa then wakataka kutafuta na upande huu wa Kikristo ili kwamba waweze kubalance. Naona hiyo ndio siasa, ili waonekane mbele za umma wanafanya vizuri. Na kwa hiyo kuna maneno yakabadilishwa ili kwamba ionekane kuwa nina hatia. Mtakumbuka nilifundisha, na hii sikani, nilifundisha na sio peke yangu, tulifundisha na watumishi wa Mungu wengi. Tulifundisha jinsi ambavyo Wakristo wanaweza wakachinja wanyama katika jina la Yesu. Tulifundisha na labda leo sitasema sana hapa, lakini niishie hapo tu. Kwa hiyo tukafundisha hivyo, lakini wanaojiita intelligentsia walichofanya wakageuza yale maneno, badala ya kueleza ukweli kwamba amefundisha au wamefundisha jinsi ya kuchinja wanyama katika jina la Yesu, wakabadilisha maneno, wakawaambia viongozi, wakamdanganya Mheshimiwa Rais ya kwamba huyu na wenzake wanafundisha Wakristo jinsi ya kuwachinja Waislamu, kitu ambacho kwa kweli hatukufundisha. Na ukweli hatuwezi kufundisha kitu kama hicho. Hatuwezi kufundisha. Hatuwezi kufundisha. Isipokuwa sasa ili inoge, wanogeshe mambo na wakubalike kwenye kazi yao ya intelijensia. Wakanogesha hivyo ili sasa kumfurahisha kiongozi na achukue hatua. Lakini hakuna sehemu tumefundisha hivyo na hatuwezi kufundisha hivyo. Kwa hiyo watu wa intelijensia bado wameendelea kunitafuta. Nimenyamaza kimya miaka hii yote, sikuwa na sababu hata ya kuongelea hili jambo. Watu wa TCRA wakasema usizungumze kabisa, nikasema siwezi kuzungumza tena, nikaacha. Nimekuwa redioni tangu kipindi hicho, sijazungumza. Sijazungumza kokote. Lakini kinachoshangaza ni kwamba unaendelea kutafutwa kwa kitu ambacho si cha kweli. Si cha kweli kabisa. Juzi wakati Mheshimiwa Rais wetu awamu ya 5 ameenda kule Mwanza na kupokelewa na viongozi wa dini, hapo ndipo nilishangaa sana, yani nikasikitika sana. Viongozi wa dini walivyompokea, kuna kiongozi mmoja, askofu mmoja anaitwa Askofu Charles Sekelwa. Yeye ni askofu wa kanisa la Charismatic Episcopal Church na pia ni mwenyekiti wa umoja wa makanisa pale Mwanza. Bahati mbaya wakamkamata watu wa intelligence. Wakamkamata wakimuhusisha na mimi. Wakadhania huyo ndio Askofu Mpemba. Airport pale wakamkamata na kumhoji hoji, ikamfrustrate sana kiasi kwamba akaona hana sababu ya kuendelea kukaa kumsubiria Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo aliondoka baada ya kuwa frustrated. Unasikia? Kwa kuhusishwa, kwa kudhaniwa kwamba yeye ndiye Askofu Mpemba. Kwa hiyo akaondoka. Nikagundua, niliposikia maneno nikagundua kumbe mambo yako pale pale. Yaani uongo unatetewa kwa nguvu zote kutumia vyombo vya dola. Tulichofundisha na ambacho nilisema ni kwamba katika nchi yetu hakuna dini ambayo imepewa haki ya kuchinja wanyama. Hakuna katika sheria zetu. Nilikuwa najaribu kuangalia sheria, na hasa ukisoma kuna sheria hapa kama mbili tatu. Kuna sheria ya magonjwa ya wanyama, Animal Diseases Act ya mwaka 2003, na hata ukiangalia sheria zake Animal Diseases Regulations ya 2007, na hata ukiangalia Animal Welfare Act ya 2008, hakuna sehemu ambapo sheria inasema kwamba fulani anaweza akachinja, isipokuwa inahitaji makubaliano. Sasa ukweli huu hawataki uweko wazi, na kwa hiyo wanaubadilisha kwa interest zao, na hii inasikitisha kweli. Kwa hiyo nimetungiwa kesi ya mauaji, nimetungiwa kesi ya kwamba ni gaidi, ya kwamba mchochezi anayehusika na mashehe wa Zanzibar. Na wengine wameenda mbali sana, baadhi ya wanasiasa wamekuja huku niliko, wameongea na Watanzania, wamesema huyo ni gaidi anayehusika na Al-Shabaab. Yamezungumza muda mrefu haya, nimeanyamazia. Lakini nadhani ifike wakati ambapo sasa tuzungumze ukweli. Tuzungumze ukweli. Na niombe mababa askofu, niwaombe sana, mwaka 2019 huu, rais wetu huyu ni rais ambaye amejitambulisha ya kuwa ni rais wa wanyonge, rais wa haki. Na ukifuatilia vizuri unagundua hata amefuatilia kesi ya kina Babu Seya, amefuatilia na baadaye akatenda haki. Nilikuwa naomba baba askofu, kama mnaweza mkapata nafasi tena mkaongea na mheshimiwa rais. Mimi sikutendewa haki. Sijatendewa haki kwa muda wote huu, na nimeendelea kunyamaza. Pengine ningekuwa ni mtu wa kutukana kweli, lakini sasa mtu kama mimi, mtumishi wa Mungu kama mimi, matusi hayo nayapata wapi? Labda nikayakope sijui wapi. Lakini awamu ya 4 hawakunitendea haki. Wametunga na walioyatunga katika awamu ya 4 sasa wameyahamishia awamu ya 5. Hii ni kutokunitendea haki.
Sijawahi kuwa gaidi. Sijawahi kuua mtu. Sijawahi. Sijawahi kufanya chochote cha uchochezi. Sijawahi. Nimekuwa kiongozi katika jiji la Mwanza kwa zaidi ya miaka 7. Nimesimamia kamati ya maaskofu katika jiji la Mwanza inayohusisha maaskofu wote kuanzia Katoliki, Anglican, AIC, Lutheran, wote wa Pentecoste. Nimekuwa kwenye hiyo kamati ya Peace and Justice kama mwenyekiti wao kwa muda mpaka sasa nimeondoka, na sijui kama hiyo inaendelea tena. Wakati huo nikiwa na watumishi wa Mungu kama vile marehemu Mayala, askofu mzuri kabisa yule wa Katoliki, kwa naye karibu sana. Tumekuwa na askofu wa Lutheran, nani huyu, Askofu Nehemia Bomani, karibu sana naye. Tumekuwa na maaskofu wengi, tumekuwa na maaskofu akina Nungwana ambao wapo hao. Tumekuwa na maaskofu wengi tu hapo, sina hata jinsi ya kuwataja wote kwa ujumla wake. Tumefanya nao kazi vizuri. Nawezaje nikaingia kwenye kuhamasisha mambo ambayo ninatuhumiwa? Sasa nasema haya kwa makusudi kwa sababu ninaamini kwamba Mheshimiwa Rais ana vyombo vingi vya kufuatilia ukweli. Lakini ni kama vile ambavyo Rais Kikwete alivyodanganywa, ni kama sasa na yeye pengine hana habari kwamba kuna askofu alikuja kumpokea na baadaye hakupata nafasi ya kumuona kwa sababu ya kile alichofanyiwa askofu yule. Lakini rais wetu anaweza akafuatilia na akajua ukweli. Kwa hiyo ninaomba baba askofu, mwaka 2019, miaka 6 baada ya kuwa mliongea na ofisi na Rais Kikwete, mjaribu tena kuongea na Mheshimiwa Rais. Ninasema haya nikiwa na masikitiko makubwa sana. Ndugu zangu, miaka 6 unapokuwa haupo katika nchi yako ambako ndiko ambako Mungu alikuita kufanya kazi. Sisemi haya kwa sababu sasa huku nina matatizo, nina dhiki. Sina tatizo lolote. Sina dhiki yeyote. Sina. Yaani kama sio wito, kama sio ule wito kujua Mungu amekuita wapi, wala huna haja ya kuulizia habari ya nchi yako, huna sababu. Kinachokufanya utamani nchi yako ni kwa sababu ya ule wito ambao Mungu amekupatia. Watanzania wengi wanakuja huku wanasahau nchi yao. Hawana sababu ya kukumbuka kwa sababu hawana wito. Mimi na wito kuhudumia Watanzania. Ndio sababu najitahidi tena baada ya miaka 6 kuleta hoja hii kwenu. Sikutendewa haki kama mlivyomuuliza Mheshimiwa Rais wakati ule, na hii nilipiga photocopy hapa. Kwa upande wetu sisi wa Kristo tungependa kujua ni nini hasa kosa la Askofu Augustine Mpemba wa Tanzania Field Evangelism anayetafutwa na vyombo vya dola na kwa nini atafutwe. Wakati fulani gari nililokuwa naitumia ambayo iko huko inatumiwa na askofu ambaye yupo ikasimamishwa barabarani, barabara ya Makongoro, na watu wasiojulikana wakaja mbele, wakapita mbele ghafla, wakapaki, wakasimamisha gari, wakafungua milango wakidhania nimo kwenye gari wakati nikusha kuondoka siku nyingi. Lakini wanachofanya si cha kweli. Wanatumia intelligence ya gani? Huku nakoishi, ndugu zangu mababa askofu, huwezi ukawa gaidi ukaruhusiwa kuishi. Huwezi ukawa muuaji ukaruhusiwa kuishi. Wana uwezo mkubwa wa kufuatilia mambo na kuyachunguza kimataifa. Kitendo cha kuwepo huku maana yake ni kwamba yaliyozungumzwa huko hayakuwa sahihi. Ninaomba baba askofu, kama mnaweza mkaongee na Mheshimiwa Rais ili afuatilie jambo hili na kulipatia ukweli. Inasikitisha mno kuweza kuona kila wakati uongo unazidi unaendelea tu na watu wala hawaogopi. Niseme tu wale ambao mnajiita wana intelijensia, muogopeni Mungu. Muogopeni Mungu kabisa. Mngemwogopa Mungu mngetenda haki. Unanifungulia kesi ya kuwa gaidi. Gaidi mimi. Lini nimeanza kuwa gaidi? Unanifungulia kesi ya kuhusika na mashehe wa Zanzibar. Unanifungulia kesi ya mauaji. Unataka kulazimisha ili uonekane umefanya kazi. Fanyeni kazi kwa haki. Fanyeni kazi kwa ukweli.
Bila kupendelea mtu, bila kuumiza mtu pasipo sababu. Na Mungu atawasaidieni. Tufanye mwaka 2019 uwe ni mwaka wa amani na utulivu mkubwa, wakati ambapo tukiunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kusababisha mabadiliko makubwa katika nchi yetu, mabadiliko ambayo binafsi nimekuwa nikiunga mkono kwa sehemu kubwa, kwa sababu nchi yetu ilikuwa inaelekea katika shimo la uharibifu. Lakini hii turnaround ni kubwa sana, ambayo wengine wanaweza wasikubali, lakini ndio msingi wenyewe ambao unatakana kuweza kuwekwa kwa ajili ya hatima nzuri ya vizazi vijavyo. Niwaombe tena Baba Askofu, mnifikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Ninamwombea, nampenda na naamini kwamba akilisikia hili anaweza kulifuatilia kiukweli, kwa sababu baadhi ya watu wake wa intelligence si wa kweli, si wa kweli kabisa. Nimeona niseme haya maneno japo kama ni makali, lakini si wa kweli, kwa sababu unanituhumu kitu ambacho sijawahi kukifanya hata siku moja. Acha kukifanya, kukiwaza, kuwaza kwenyewe kuwa gaidi, kuwa muuaji ni kitu ambacho hakipo, lakini unakilazimisha ili uonekane umefanya kazi. Sasa unaweza kukubalika duniani hapa ukatesa mtu mwingine, lakini mbele za Mungu utafanyaje? Niishie hapo kwa leo. Ninawapenda na nawakumbuka. Muwe na amani tele katika mwaka 2019. Kama nilivyosema, naitwa Bishop Mpemba. Mungu awabariki. Asanteni.